Mambo manne akiyapata mja katika hii dunia min as-saada. Walmuradu bis-saada saadat ad-dunya. Na hapa saada inayokusudiwa ni saada ya kidunia, kwa sababu saada ikija mutlaqan maana yake ni saadatu dunya wal akhirah. Lakini hapa akasema arba'un min as-saada, kafanywa taqyid. Hii ni saada tofauti, saadatu dunya, furaha ya kidunia, min rahati al-abdan wa salahi al-hal, mwili wa mtu kupata pumbao na utulivu na hali yake kuwa nzuri akipata haya mambo mangapi? Manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya manne akaanza la kwanza kabisa almar'atu salihah, akipata mwanamke mwema basi biidhnillahi ta'ala mtu kama huyu tayari amepata mojawapo katika yale ambayo ni sababu ya furaha yake hapa duniani. Na bila shaka mwanamke mwema ni sababu ya furaha yule mume hapa duniani. Akawa mwanamke kama yule ni mtiifu kwake yeye, mwanamke kama yule ajihifadhi anapokuwa mume wake hayupo. Kwa hiyo moyo wake ukawa na utulivu akiwa ndani ya nyumba, na moyo wake una utulivu mume kama yule anapotoka nje ya nyumba. Nini katika saada? Walmaskanu alwasi', na nyumba pana ya kutosheleza, bimaana hata akijiliwa na wageni ana sehemu ya kuwapokea wageni wake, nyumba yake yamtosha yeye na mkewe na watoto wake. Hii ni katika saada. Waljaru salih, na jirani mwema, jirani mwema ambaye akikuona katika kheri hukuhimiza katika ile kheri yako uendelee katika kheri, na akiona dosari na upungufu kwako wewe huficha ule upungufu akakuambia kwa siri upungufu wako na kukupa nasaha. Jambo fulani mmeliona si zuri, badilisha, wa hakadha. Huyu jirani mwema, ukimpata jirani mwema kama huyu utaishi katika saada. Walmarkabu alhani, na kipando kizuri chenye kukustarehesha kinachokuchukua kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na leo tuweza kuzungumzia magari. Ukapata gari nzuri ambayo ya kufikisha kwa upesi ile sehemu unayotaka kuelekea, ukawa wastarehe katika kipando kama kile mpaka kule wendako. Hii ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala amekupa.